E bwana Uchebe, mambo vipi kwanza?
Naam. Safi, namshukuru Mungu alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru pia mmekuja kutembelea katika tawi letu la Karume Unstoppable, tawi ambalo lina mwelekeo mkubwa sana. Tunaenda kufanya mapinduzi ya ushangiliaji katika ardhi yetu ya Tanzania, tawi ambalo tumejitolea kila aina, kila mchango wa Simba Sports Club pale inapohitaji mashabiki, sisi huwa ndo wa kwanza kufika. Hata ukiangalia tunaipongeza pia app ya Simba kuturusha katika akaunti ya app ya Simba mara mbili mfululizo. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wetu, wameona thamani ya tawi letu, na sisi pia hatutobweteka, tutazidi kuimarisha na kuwapa hamasa wa mashabiki wa tawi letu la Karume Unstoppable kwenda kila inapocheza Simba yetu, kwenda uwanjani, kwenda kuwapa sapoti. Unajua sapoti kwa timu ni jambo kubwa sana, na ndio inawapa hamasa wachezaji kufanya mambo makubwa uwanjani. Kwa hiyo tawi hili tunaahidi kwa viongozi tutakuwa nao bega bega kwa bega na timu yetu, ama inapofanya vizuri ama inapokosea, sisi tutakuwa ni wa mwisho kabisa kutoka kuweza kuwazomea Simba hii, lakini tutawapongeza kila wanalolifanya kwa msimu huu.
Labda tuanzie hapa nyumbani katika timu ya taifa ya Tanzania. Hapo juzi tumeona kikosi kishawasilishwa na majina ya wachezaji ambao watakwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania yameshawekwa wazi. Labda tuanze kuzungumzia kwa kikosi hicho unachokiona, unaona wapi Tanzania yako?
Mimi napongeza benchi la ufundi lilikuwa chini ya Ahmed Morocco na Juma Mgunda kwenda kuwachukua vijana, yani kwenda kuitetea taifa letu. Timu ya taifa haina usimba wala haina uyanga. Tumecheza mechi hapa nyuma moja kucheza na Wazambia, na katika kalba yangu ya kushangilia mpira sijawahi kuona timu ya taifa inaenda kuifunga Zambia katika taifa lake, katika ardhi ya Zambia. Ni mara yangu ya kwanza kuiona timu ya taifa Tanzania kwenda kuifunga Zambia katika ardhi yake ya nyumbani. Lakini waliofanya hivyo ni nani? Ni hawa vijana kina Alsalimu, kina Mohamed Hussein Shabalala, kina Jobu pamoja na kina Baka na Mzize. Kwa hiyo hii ni timu ambayo hata mimi nimefarijika kurudia baadhi ya wachezaji ambao wamefanya makubwa pale katika nchi ya Zambia. Lakini pia nimefarijika zaidi kumuona Alsalimu pamoja na Balua ambao wanaotoka katika timu yangu na wakiungana na kapteni wao Mohamed Hussein Shabalala. Mimi naamini makocha hawakufanya ubaguzi wala hawakufanya upendeleo katika kuitafuta kuwachagua wachezaji wa Tanzania. Kama ingelikuwa wamefanya upendeleo, basi mimi naamini wasingeweza kumwacha Valentino Mashaka. Yaani ni beki ambaye ameonyesha ukomavu katika mechi alizocheza za ligi. Kwa hiyo kama ingelikuwa makocha wamefanya upendeleo, basi huyu mchezaji wangemwita. Ni mchezaji ambaye unamuona kabisa ana kitu na anaweza kwenda kuisaidia timu ya taifa. Lakini bado ni mapema saa hizi kusema kuita timu ya taifa. Tuangalie kwanza apate mechi hata 5 6 mbeleni huko, ndio tutajua ukomavu wa Valentino Mashaka zaidi. Kwa hiyo mimi ninaamini wachezaji walioitwa wa timu ya taifa tuwapongeze benchi la ufundi, wamechagua wachezaji wazuri, naamini wataenda kufanya makubwa katika ardhi ya Tanzania. Na ukiangalia baada ya miaka miwili inayokuja hapo 27 tunaandaa AFCON yetu. Kwa hiyo hawa vijana watacheza muda mrefu. Unajua unapowachukua kama Simon Msuva, ina Mbwana Samatta, inawezekana saizi wakakusaidia, lakini inapoanza michuano ya AFCON katika ardhi ya Tanzania, hao wachezaji watakuwa washakamilisha kila kitu na uchezaji wao watakuwa si wa kuvutia sana. Kwa hiyo ni bora timu ya miaka hiyo tunapokwenda kucheza AFCON tuanze kuiandaa mapema. Kwa hiyo tuwaamini vijana walioitwa kwenye timu ya taifa, mimi naamini watafanya makubwa katika ardhi ya Tanzania. Yale ambayo tulikuwa tunategemea miaka karibuni, miaka ya zamani, basi kwa vijana hawa Alsalim, Balua, Mzize, Baka watafanya makubwa wakishirikiana na kina Mudathir. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji walioitwa timu ya taifa, mimi nawakubali na nawapongeza. Na tujue hakuna taifa ambalo linaita wachezaji wa timu ya taifa likakosa malalamiko. Haya ni mambo ya kawaida. Binadamu hakukamilika, binadamu ni mwenye kukosea. Kwa hiyo hata viongozi nao Ni binadamu wanakosea, hata sisi mashabiki ni binadamu tunakosea. Inawezekana wewe ukasema ingeitwa fulani, kumbe huyo unayesema wewe hata kama ingeitwa bado malalamiko ingetokea yale yale. Kwa hiyo mimi kwa yote nasema wa mashabiki wa Tanzania, tuiunge mkono timu yetu ya Tanzania, tuwaunge mkono wachezaji wetu, tuache yale mambo ya Usimba na Uyanga tuyaweke pembeni. Ili ni taifa, wote sisi ni Watanzania na wachezaji walioitwa wote ni Watanzania. Hapa haichezi Simba wala haichezi Yanga, hapa inacheza timu ya taifa. Mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi katika soka la Tanzania, amewekeza pesa nyingi katika vilabu vyetu vya Tanzania, amewekeza pesa nyingi katika timu yetu ya taifa. Kwa hiyo hizi fedha ni za wananchi wote, tunatakiwa sasa tukaisapoti timu yetu ili rais wetu naye aone faraja, kile alichokitoa aone kama hakijapotea na kinafanya kazi. Lakini pia ukiangalia serikali zetu za wilaya, serikali zetu za mikoa zinafanya mambo makubwa katika kuviimarisha viwanja. Mfano uwanja wa KMC ambao Simba Sports Club wanautumia katika michuano mechi zao za ligi, ule ni uwanja uliotengenezwa na manispaa ya Kinondoni. Ni uwanja ambao ni pesa zetu sisi za wananchi umetengenezwa kwa ajili gani? Kwa sababu ya kuwekeza katika soka la Tanzania. Lakini pia inapoanza michuano ya AFCON, timu zitakwenda pale kucheza mechi za kirafiki, nini mechi za mazoezi, nini mechi za kirafiki. Kuna timu zitapangiwa pale, pengine hata mechi moja au timu zitaweka kambi pale kufanya mazoezi. Kwa hiyo tukiwa na viwanja kama hivi, basi ni juhudi kubwa ya serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi nasema wananchi wote tukanunue jezi ya timu ya taifa, tuisapoti timu yetu inapocheza na tuujaze uwanja timu yetu pale inapocheza timu ya taifa. Haya malumbano sijui kaitwa nani, sijui kaitwa nani, haya tunatakiwa tuyaache huku kwenye Simba na Yanga. Mtu unaweza ukasema leo kwa nini Ally Salim anaitwa na hajacheza mechi hata moja, lakini uangalie ubora wa Ally Salim. Ally Salim amekaa mechi na Zambia na ameonyesha kiwango kikubwa. Ally Salim ndio goalkeeper pekee wa Tanzania amecheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ni goalkeeper pekee, hata Manula hajafikia daraja la Ally Salim, amecheza michuano ya Super League ndani ya miamba ya Al Ahly. Hapa mechi 2-2, kule 1-1. Golini alikuwa ni Ally Salim, lakini pia Ally Salim ameshacheza dabi mbili, dabi moja hapa Yanga anakufa goli 2-0, na tumeenda Tanga Yanga anakufa kwa mikwaju ya penalty. Golini alikuwepo nani? Ni Ally Salim. Lakini leo huwezi kusema kumlaumu Ally Salim kwa sababu gani hapangwi au kwa sababu gani hachezi, kwa sababu kwanza mechi yenyewe ni chache, tumecheza mechi mbili, huwezi kusema kwa nini Ally Salim hachezi. Lakini pia unaangalia jemedari ambaye anayechuana na Ally Salim, unapomuona yule, umeona Spiderman Musa Kamara, hata kama leo hii Spiderman Musa Kamara na huyu Diarra si wako Simba na Yanga, kama ni taifa moja, kocha ana uwezo wa kuwaita wote, lakini pia katika hiyo timu ya taifa Diarra anaenda kumsubiri Spiderman. Diarra anakaa benchi, Spiderman anaanza. Kwa hiyo usimlaumu kijana Ally Salim eti kwa sababu gani hapati namba. Mwangalie mwamba aliyeletewa pale, ni goalkeeper ambaye hata timu ya taifa ya Hispania anaweza kwenda kupata namba.
Labda tuanze kurudi hapa kwenye swala zima la uhitaji wa kikosi. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na wachezaji ambao wameweza kuachwa, baadhi yao wamekuwa wenye ubora na hata sehemu ambazo wapo ni sehemu nzuri na rekodi zao ni kubwa sana. Ukianza kwa Bwana Ali Samatta, ukija kwa Msuva, lakini hata vile vile kwa Aishi Manula ambaye ni golikipa. Ni wachezaji ambao wenye uzoefu na experience ya michuano hii, lakini watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana. Kwa upande wako unalionaje hili swala?
Wachezaji wote walioachwa unaangalia, hebu muangalie kama Msuva. Leo hii kwenye timu yako una Msuva na Mzize, nani unamwanzisha? Lazima Mzize aanze kwa sababu Mzize ana spidi, Mzize ana nguvu, lakini pia Mzize ana pumzi ya kutosha. Kwa hiyo ukimwangalia hao wachezaji wawili Msuva na Mzize, basi lazima katika hicho kikosi kama ni kocha wa boli lazima uanze na Mzize. Lakini pia muangalie pembeni huku unapomzungumzia Balua alivyoonyesha alba yake ya mpira. Kwa hiyo hata leo hii ukiangalia Msuva, ukimwangalia Mbwana Samatta, kama watatokea pembeni, basi nani Balua Ana kikubwa zaidi kuliko wachezaji hao wawili. Kwa hiyo mpira, ndugu yangu, ni wakati. Mpira unaweza ukawa huko mguuni na uweza, lakini mpira saizi ni mwendo wa vijana. Ukimwangalia Balua, ukimwangalia Mzize, ni wachezaji ambao ni wanakupa burudani mzuri na ni wachezaji ambao wana nguvu, lakini sio nguvu tu, wana akili na uwezo wa kushinda pia wana. Ukimwangalia Balua mpaka saizi ana magoli, kama sikosea, ana magoli mawili katika ligi yetu. Sasa leo hii unaweza kumwachaje Balua? Leo hii unaweza kumwachaje Mzize kwenye timu ya taifa? Lakini pia nimesema kocha anatafuta timu ya 27. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wakipata uzoefu mpaka mwaka 2027, Mungu akiwajalia uhai, ina maana wanakuwa washakuwa wazoefu, lakini pia wanakuwa na ubora zaidi. Lakini leo ukiangalia eneo la goalkeeper Aishi Manula, Aishi Manula amepotea katika msimu ulioisha, umeona ametoka katika nyanja za goalkeeper kwa sababu kwanza siku nyingi hatukumuona uwanjani, lakini pia hata kwenye kambi ya Simba alikuwa hayupo. Kwa hiyo ukiangalia Manula na Alsalimu na Msheli, kwa sababu mchezaji sio kucheza tu, lakini hata mazoezi yanamjenga uimara wa siku yoyote kucheza. Unapomwona Alsalimu ule pale, unapomwona Msheli muda wote, hata Diarra akiwa amepata kadi nyekundu kwenye mchezo, yani unamnyanyua nani Msheli anaenda kucheza. Leo hii kama goalkeeper hata kwenye viwanja vya mazoezi ina maana hayupo, ina maana yule bado hajawa tayari kucheza. Kwa hiyo hata unapomwona Alsalimu leo hii yuko benchi pale, kinachomtokea wote Spiderman Musa Kamara, yeye ana uwezo wa kucheza na akakuonyesha kile kile anachokionyesha goalkeeper namba moja. Kwa hiyo mimi nasema yote kwa yote, wachezaji walioitwa tuwape sapoti na tuwapongeze benchi la ufundi, wamefanya juhudi kubwa sana, wamefanya kazi kubwa sana. Sisi hapa Tanzania tunawezekana kuna wachezaji pengine Tanzania tu 1000, acha wa nje. Sasa leo hii katika wachezaji pengine zaidi ya 3000 wa Kitanzania wanaocheza mpira, unatakiwa utafute wachezaji 30. Sasa hawa 30 lazima akili ifanye kazi. Kwa hiyo sio kama wachezaji wengine ni wabaya, hakuna. Wachezaji wanaohitajika pengine ni 30, una wachezaji 3000 hata katika kikosi cha timu wachezaji wanaotakiwa kuanza ni 11, lakini una wachezaji 30. Kwa hiyo lawama hazitoisha, isipokuwa kocha kashafanya chaguo lake. Tuwape sapoti viongozi, tuwape sapoti benchi la ufundi, timu inaenda kufanya vizuri. Mimi naamini kama mashabiki tutaacha ule usimba na uyanga. Hatutokwenda uwanjani kumshangilia Mzize mashabiki wa Yanga, hatutokwenda uwanjani mashabiki wa Simba kwenda kumshangilia Balua, kumshangilia Alsalim. Kama wote tutaungana, mimi naamini timu yetu itafanya vizuri.